Siku moja nimealikwa ITV. Sikujua naenda kukutana na nani. Lakini baada ya hapo ndio sasa nilivyoandikia barua wizara namna gani tunaweza kupata negative. Nisije nikasema kitu baadaye kwambia hajatupa taarifa. Kwa kila nilichokuwa nawaza na kiandika nikikigundua nawapelekea wizara husika, nampelekea kopi waziri mkuu, nampelekea kopi ofisi ya rais. Kwa sababu najua ni kitu kitakuwa na faida kwenye nchi. Mimi nasema kuishi bila VVU, kuishi bila neno positive kwa negative inawezekana. Wao wanasema haiwezekani. Sasa tukakutana nini ITV. Profesa yuko hapa, mimi niko hapa. Tuko live. Swali linatupwa kwangu, linatupwa kwa profesa. Nilipoulizwa kuhusu NEMRI, nilizungumza Watanzania wote wakasikia, ilikuwa saa 2 usiku, nikasema hakuna jipya, ni kupotezeana wakati. Kwa sababu mimi nimeshapeleka ushahidi zaidi ya mara 4. Sawa, kila nilichokifanya nilikipeleka, niliwaambia wizara, wizara wananiambia NEMRI. Lakini kilichonishangaza zaidi, mimi niliitwa TACAIDS. Gazeti moja hao waandishi akaandika dawa kiboko ya ukimwi yapatikana. Da, ikawakera kweli. Katibu mkuu akampigia mtu wa TACAIDS akaniita. Kipindi hicho dawa hazijasajiliwa. Dawa hazijasajiliwa. Maana hapo mtu ananisikiliza elewe. Hichi kipindi cha kuita TACAIDS dawa zilikuwa hazijasajiliwa. Kipindi ambacho mara ya mwisho mimi na NEMRI ni juzi juzi tu hapa, ambao alikuwa Profesa Mgaya, ambao ndo alikuwa kiongozi. NEMRI waliponiita kwanza kutaka kuthibitisha hilo jambo lipo, mimi nikawapa ushahidi wa ule wa Zanzibar. Na huwa nasema wazi, ukienda YouTube ukiandika ushuhuda wa 4A9 unaona, na kila kitu huwa napeleka, usifanye kitu cha kuficha, nafanya kitu kiko wazi. Sasa unatakiwa ujenge hoja au uulize swali au uthibitishe. Hata waliponiita, basi tumeambiwa na katibu mkuu na nini, na watu wanalalamika kwa nini hatukushughulikii na nini. Ndio nikajua kumbe unaweza kushughulikiwa si kwa mawazo ya ndugu zako, ni kwa mawazo ya watu wengine. Sasa kosa hapa liko wapi? Maabara inapima ni ya Muhimbili, sio ya kwangu. Sawa, kaenda kapima mtu. Kosa ni kusema kumbe kuna uwezekano. Unajua sasa sheria ya dawa haijasajiliwa na nini, tusubiri dawa isajiliwe. Haya ni ya mimi, wao na TACAIDS pale Ocean Road kuna ofisi yao hivi. Iwapo ule shahidi, zile pressure zote zikawa zimeshuka. Sasa tunasubiri sheria ya dawa. Kipindi cha nyuma ilikuwa imesajiliwa, nimepimwa, lakini sheria ilikuwa ya kusajili dawa ilikuwa bado. Kwa hiyo tukabidi tusubiri. Tuliposubiri hatukufanya ubishi. Tukaipeleka 4A9 ikasajiliwa, ikapimwa kwenye mamlaka, ikaenda chuo kikuu jina. Mimi sikukubali, lakini hakuna njia. Haiwezekani mti wetu mpaka upate jina la Kilatini ndio utambulike, wakati mti unatoka Kigoma, unatoka Mara, unatoka wapi. Lakini sasa unafanya nini? Maana alokuwa mbele ndio anataka. Tukakubali, hatukubisha, tukawapelekea mti na mti upo. Lazima ipimwe. Bahati nzuri ikapimwa, ikaonekana hakuna sumu kuvu, hakuna nini, wakaisajili dawa.